Kwa majina naitwa Alphonse Ngawagala, afisa kilimo kutokea Bodi ya Pamba. Niko kanda ya mashariki. Kwenye pamba tuna kanda mbili, magharibi na mashariki. Sasa tuko kanda ya mashariki. Kama Bodi ya Pamba siku hii ya kilele cha Nane Nane, kwanza Bodi ya Pamba ina utaratibu wa kuwashindanisha wakulima na kuwapa zawadi wale wakulima waliofanya vizuri kwenye kipengele cha tija, mavuno kwa eneo. Kwa hiyo hapa tuna zawadi ya hao washindi ngazi ya wilaya, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Lengo kubwa, bodi imetambua jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumemuunga mkono kwa kuwapa zawadi au washindi wawili wawili kwa kila wilaya majiko ya gesi ili kusudi kuendelea kulinda mazingira na afya za wananchi ambao ndio wakulima wetu wa zao la pamba.
Pengine hii mmeiona itasaidiaje kwa wakulima katika kuhakikisha wanaendelea kufanya vyema katika ukulima wao?
Itasaidia sana, maana hii ni motisha ambayo hata wale wanaoona, maana imani inakuja kwa kuona na kusikia. Kwa hiyo wakiona kwamba kumbe inawezekana, maana watu wengi watakuja watapenda kulima zao la pamba. Wakati mwingine ile zawadi zitakuwa zinawavutia kuingia kwenye kilimo cha pamba, lakini walime kwa tija. Lengo hapa tunahamasisha mavuno kwa eneo yaongezeke. Ndio watu wanaweza kusema kilimo hakilipi kwa sababu wanalima kwa mazoea. Sisi tunachohamasisha kuzingatia kanuni ambazo zinamletea mavuno mengi kwa eneo lile ambalo watakalo lima.
Uhusiano wa nishati mbadala au matumizi ya gesi na kilimo cha pamba ni unakuwaje?
Una uhusiano mkubwa sana kwa sababu kilimo cha pamba kinalenga kusafisha eneo, maanake unakata miti, eneo linakuwa wazi, hivyo inakuwa kama ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kumtoa kule kuendelea kutumia mkaa, kuendelea kuharibu mazingira zaidi, tunahamasisha sasa wale wakulima wetu ambao ndio hawa wana jukumu la kulinda mazingira na afya zao. Kwa hiyo tunawarudisha kwa sasa katika badala ya kutumia nishati chafu watumie nishati safi ili kusudi mazingira yaendelee kulindwa na kilimo kiendelee kama ilivyokusudiwa.